Na muda P.DIDDY ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema no, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Haya, tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Mwe movie. Sasa mafuta atakampakie nani? Mshenzi nini mbwa huyu?
Did it to our fellow Tanzanians? No, hell no. Yes, ni jibu ambalo naamini kabisa litakuwa linafaa katika swali kama hili hapa ambalo limekuwa likizua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Of course, since Diddy amekamatwa na polisi akihusishwa na makosa mbalimbali yakiwemo unyanyasaji wa kingono, wa kijinsia, lakini pia ulawiti kwa watoto na wasanii wengine ambao wametajwa kwamba walikuwa wakipita mikononi mwake. Amekuwa akiwafanyia vitendo ambavyo si rafiki, si sahihi, yote kwa yote akiwaahidi kuwafanyia mambo makubwa sana. Na watu wengi ambao wamekuwa attached na Diddy wameanza kuhusishwa na wao kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia Meek Mill pia naye mpaka amesema kwamba anatoa pesa ili mtu aweze kufanya investigation, kujua ni nani ambaye yuko behind kwa ajili ya kumchafua. Na watu wanasema kwamba Meek Mill kuna namna fulani hivi naye alipitia maisha fulani hivi na Diddy. Lakini pia tumeona mastaa mbalimbali wakubwa wengine wakiwa katika sekta mbalimbali ambao wameshafanya kazi na Diddy wakilalamika kwamba jamaa huyu hakuwa mtu mzuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa upande wa Tanzania, msanii Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana hapa, na ukizingatia kuna interview fulani hivi Diamond Platnumz alifanyaga akasema kwamba walienda nyumbani kwa Diddy na walizungumza mambo mengi, mengine hawezi kuyasema, walifanya vitu vingi ambavyo vingine hawezi kuvisema hadharani. So kauli hiyo imekuwa ikitafsiriwa tofauti sana na baadhi ya watu. Sasa videographer wa zamani wa Diamond Platnumz Lukamba amejitokeza na kuclarify kuhusiana hiki na kusema kwamba kuna mazingira fulani hivi ni kama vile Diddy alikuwa anatengeneza nyumbani kwake hakuyaelewa, na mpaka sasa hivi ameanza kuconnect doti na kusema kwamba huenda jamaa alikuwa na lengo baya, kwa sababu baada ya kufika pale Diddy alitaka wapande juu gorofani wakaangalie movie, jambo ambalo mwenyeji wao by that time alikuwa Swizz Beatz. Yeye alisema kwamba no, we can finish our stuffs right here, hatuwezi kupanda huko juu. So Lukamba nao wanasema yule jamaa alikuwa na lengo gani mpaka sisi kutaka kutupeleka kule gorofani tukaangalie movie, inakuwaje kuwaje hivi? Kama nakumbuka vizuri, hata 50 Cent pia naye amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diddy kutaka kumpeleka shopping. Diddy alitaka kumpeleka shopping 50 Cent. 50 akasema yo man, unanipelekaje mimi shopping? Shopping wapeleke watoto wa kike, sio mimi mwanaume tu kanilipie bili zangu eti shopping, ukanifanyie shopping, kwani mimi sina hela, inakuwaje kuwaje? Lakini pia kuna video fulani ya Tyson nayo ina trend sana mitandaoni, Tyson akimtoa mkono Diddy ambao ulionekana kwamba unaenda sehemu ambayo sio sahihi, na Tyson mpaka akahama city. Na jinsi gani ambavyo Diddy alikuwa ni mtu hatari sana kwa mujibu wa watu wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii huko. Kesi ni nyingi sana kumhusu Diddy, lakini all in all that is Lukamba ambaye ndiye aliyekuwepo katika safari ya Diamond Platnumz. Babu Tale na yeye mwenyewe alikuwepo pia huko nchini Marekani ambapo alitembelea nyumbani kwa P.DIDDY. Amesema kwamba nothing wrong happened there, but kuna mazingira ambayo sasa hivi ameanza kujiuliza ni nini ambacho rapper huyo alikuwa amekusudia kutaka kuwapeleka juu akaangalie movie. Ni movie gani ambayo Diamond hajawahi kuiona? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Nikukumbushe tu kwamba big shout out kwa Magic Builders International, kampuni nambari 1 ya usambazaji wa bidhaa za ujenzi, na sasa wana product yao mpya inaitwa White Skim Wall Put, lakini pia wako na Magic Gypsum Board. So kama unahitaji service ya kupata vifaa hivi vya ujenzi unaweza ukacheka katika maduka yote ya ujenzi. Lakini pia sijawasahau ndugu zangu Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari, familia yangu ya nguvu kabisa, Goldberg bia nambari 1 nchini Tanzania ambayo haiuzwi kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu hata kama ukiwa una miaka zaidi ya 18. Bye bye.